Kama ndo umeplay hii video, umefika wakati mzuri sana kwa sababu ndo story inaanzia hapa. Sasa lengo kubwa la hii story ni kwamba kuna project ambayo tumeifanya, and the reason tunaita project ni kwa sababu hamna mtu yote anaifahamu, na wewe mwenyewe umeplay hii video sasa hivi kwa sababu unataka kuifahamu project ni nini, lakini inaitwa Offroute. Lakini tunaamini inaweza ikawa ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho hakijawahi kutokea Tanzania. Kitakuwa kikubwa lini hatujui, lakini I hope soon kitakuwa ni kitu kikubwa sana. So Offroute basically ni kwamba tunachokuwa tunafanya ni kwamba kulikuwa kuna idea ya ambapo kwamba tunakuwa tunajikusanya group fulani la watu ambao tunapenda magari, tunaopenda kusafiri, tunapenda kutalii sehemu za nchi mbalimbali, na tunasafiri na magari yetu sehemu ambazo hatujawahi kufika kabisa, kwa lengo la kuangalia hayo maeneo yakoje, lakini pia kuweza kuangalia performance ya magari yetu yakoje, na basically kula bata. Lakini wakati huo tunaendelea kula bata na kuangalia maeneo, wewe ambao umeplay video sasa hivi kuangalia, kuna vitu ambavyo unatakiwa ujifunze, uwe inspired, alafu labda utake siku moja kushiriki hiyo. Sasa mwaka jana tulifanya Offroute ambapo tuliita season 1, tulikava karibu kilomita 1500, na lengo kubwa la Offroute season 1 ilikuwa ni kwamba tuondoke Dar es Salaam, tukapanga target ya maeneo ambayo tunatakiwa tuende, lakini hatukujua tutapita route gani kufika huko. Lengo letu ni kwamba lazima tupite sehemu fulani. Kwa hiyo safari yetu ilianzia Dar es Salaam, ambapo kuna changamoto nyingi sana, zingine nzuri, zingine mbaya, na zingine zilipelekea mpaka kubadilisha plan yetu nzima ya nini tunataka tufanye kwenye hiyo Offroute. Sasa mimi naitwa Abel Show, na utakuwa na mimi kuanzia mwanzo wa hii season mpaka mwisho wa hii season, nikijaribu kuelekeza ni nini kilikuwa kinatokea sehemu gani, wakati gani na kwa nini, kwa sababu kadri tulikuwa tunazidi kwenda maeneo tulikuwa tunajitahidi sana tuweze kurekodi ili tuje kuonyesha nyie, lakini kama mnavyofahamu Tanzania ni Tanzania tu, wanasema bongo ni bongo tu. Kwa mnaweza mkaplan mfanye kitu fulani, lakini mwisho wa siku mkaishia kufanya kitu kingine tofauti. Kwa utakuwa na mimi kuweza kukusaidia kuweza kuelewa exactly nini kinakuwa kinatokea kwenye hii season 1 ya Offroute. So kwanza kabisa ukiachana changamoto ambazo tulikutana nazo za mwanzo kwamba okay, tunataka kufanya hiki kitu, hamna mtu yote ambaye anataka kutusponsor, kutusaidia au kutufanya. Kwa hiyo ilibidi marafiki tukusanyikane pamoja, tuangalie budget ni kiasi gani ambayo inatakiwa kuweza kuifanya hii safari na kuweza kuraise hiyo pesa, kutafuta magari, kuassemble team ya watu ambao wako tayari kufanya hicho kitu na kufanya nao. Kwa hiyo baada ya hivyo vitu vyote kukamilika, tukapanga safari, siku, tarehe ya safari, na tukakubaliana wote kwamba safari yetu itaanzia eneo la Mikocheni, Dar es Salaam, tukiwa tuna timu ya watu mbalimbali kuanzia upande wa filming, tukiwa tuna director Baro, tukiwa tuna director Vicenzo, tukiwa tuna photographer kama akina Seba, lakini pia kwa sababu tulikuwa tunajua tunaenda maeneo ambayo hatujui tutakuwa tunalala wapi, kwa hiyo tukaamua kuongozana na dada zetu wengine kama akina Nilumba ambao wapo kwenye organization ya WASA, akina Irene, kina Fahari, kwa wote tulikuwa tumejumuika nao kwenye safari, ambao wao basically walikuwa ni watu ambao ni wa kusupervise, kwa sababu tunajua kwamba mtu siku zote ukiweka kundi la wanaume wengi sehemu moja, lazima kuna vitu vya kijinga tu vitatokea. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na wadada kwa ajili ya kusupervise kwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaendelea as planned. Lakini pia kuna watu ambao tulishirikiana nao kama shirika la WASA ambao tutawaelezea kwa nini WASA tulishirikiana nao kwenye safari. Lakini pia tulikuwa tuna mdau mkubwa sana ambao ni Dr. Toyota na mtu mmoja anaitwa Molas. Molas ni kwamba wao wana deal na masuala ya spare parts za magari kutoka Ujerumani, kwa hiyo tukashirikiana nao kwa sababu ni jamaa yetu, kwa tukaona naye ni vizuri tuka naye kwenye safari. Kwa hiyo Baada ya kuassemble hiyo timu ya watu wote, ambapo tulikutana siku ya kwanza kwamba tutakutana Mikocheni, safari itaanzia hapo. Na kama kawaida ya safari yoyote, the moment asubuhi kumekucha, matatizo yakaanza. Na tatizo moja kubwa lilikuwa limetokea siku ya kwanza ile ni kwamba jinsi tulikuwa tumeorganize hii kitu ni kwamba kulikuwa kuna mtu ambaye yuko responsible na funds, kwamba yeye pesa zote za Offroute na nini alikuwa anashika yeye, watu wengine kwa ajili ya mambo ya production, watu wengine kwa ajili ya masuala ya accommodation. Kwa hiyo sasa cha ajabu ni kwamba siku ya kwanza tunaanza safari, mtu ambaye ana funds tukimpigia simu hapokei. You can imagine how frustrating hicho kitu kinaweza kuwa. Mnaanza safari na mtu mwenye hela zote anapigiwa simu hapokei. Kwa hiyo mnaanza kuanza vitu viwili na muda unazidi kwenda. Watu wameshajiandaa, wameshapack vitu vyao, lakini wakimpigia simu mtu mwenye funds hapokei simu. Of course sawa, tunajua ambako anakokaa, lakini haitakiwa ameshafikia ile sehemu. Sasa tukamwambia okay, you know what, basi siwe kesi. Tukaamua kusplit kwa sababu kulikuwa kuna generator ambayo ilibidi tukalichukua kwa ofisini kwa Dr. Toyota. Kwa hiyo watu wengine akaenda ofisini kwa Dr. Toyota, wengine tukaenda kumfuata huyu mtu ambaye anaitwa Mark. Tumefika nyumbani kwa Mark, walinzi wakaanza kukatalia kuingia ndani kwa sababu ya polisi ambazo ile sehemu ametuwekea. Mark ni jamaa mmoja wa kishua sana. Kwa hata kuingia nyumbani kwake kwenyewe inahitaji uwe na security clearance. Alafu jamaa ndo ana hela zetu, alafu walinzi wanakataa kuingia, lakini sisi tulikuwa tuko concerned kwamba Mark kuna uwezekano akawa amekufa au pengine amepata tatizo, kwa sababu katika crew yetu sisi nzima Mark ndo mtu ambaye yuko punctual kuliko mtu yote. Ndio maana tulimwamini kumpa swala la kukusanya pesa. Sasa siku moja tunapompigia simu apokei simu, alafu anatokea kuingia mle ndani, sio kawaida ya Mark. Kwa hiyo tukaanza kuhisi jamaa pengine inawezekana amekufa au God knows what. Kwa hiyo tukahangaika sana pale, mpigie simu mpaka manager wa lile jengo, hatukufanikiwa hapo. Lakini baadaye wakati tuko pale pale ishafika saa 4 by the way, hapo tulikuwa tumeshakubaliana kwamba tuondoke saa 1 asubuhi. Saa 4 asubuhi imefika, ndo Mark anakuja kupokea simu. Akatuambia, akatuuliza tulikuwa tukamwambia tuko nyumbani kwako. Akashuka chini, kumbe naye alikuwa yuko nyumbani. Akatukuta pale nje, akaanza kutuomba msamaha sana kwamba samanini sana. Tukamuuliza kwa nini ulikuwa umepokea simu? And jibu la Mark ilikuwa ni kwamba bro, nilikuwa niko na demu. Kwa you can imagine, you can imagine tunaanza safari kwa design hiyo. Yaani mtu ambaye ana fans alikuwa na demu ndani amelala mpaka asubuhi kapitiliza. Lakini haikuwa kesi. Kwa tukachukua tulichotakiwa tuchukue, tukaanza safari yetu.
Hapo tunaonyesha Tazara ama over. Tunanyosha Tazara moja kwa moja over. Tunanyosha moja kwa moja over. Poa poa nimekusoma over.
So baada ya kutoka Dar es Salaam, convoy ikaendelea na safari. Mimi nikiwa kwenye Toyota Hilux, Bigi akiwa kwenye Toyota Kluger, Doctor pamoja na Charles wakiwa kwenye Land Cruiser 100 series ambayo ni aina ya GX. Kwa hiyo tukaendelea na safari mpaka kufika Kisarawe.
Tunaenda Morogoro lakini kwa kupitia barabara ya Kisarawe.
Ya Kisarawe huku, ya kupitia Selous na mbuga ya Selous pamoja na SGR kutokea Kisarawe.
Kisarawe. Sasa haijawahi, sijawahi kumsikia mtu akipita hii njia. So na mimi niko very interested kujua hii njia tutafikaje, hatujui tunaingilia wapi, tunatokea wapi.
Mimi
Lakini yote hii ni kuandalia kitu ambacho kiko kizuri sana, na wewe utaweza kujifunza jinsi ya performance za magari yetu inavyofanya kazi.
yeah, man.
Utajua kwamba wewe umekuja na mkebe wako ule pale Kluger, alafu na
Ah, wewe
Speak, speak.
Land Cruiser, alafu
Speak.
unatukana Kluger.
kuna Hilux.
Alikuja na mkebe ni huyo hapa.
Hilux, that's Hilux 2.8.
Hii 2.8 3L engine.
Sawa, sawa.
Uhakika.
Sasa leo tutajua namna gani performance ya magari yetu, jinsi gani safari inaweza kumudu.
Ya kila gari. Exact.
Yaani mambo ni kibao sana kama alivyosema, utumiaji wa mafuta, tutajua kabisa hii ni engine ni 100.
One H, one H.
Hii engine inapatikana kwenye Toyota Coasters, kwenye LX 100 series.
LX Land Cruiser. Ina engine kali lakini itatoboa kilo.
Sasa ulishaambiwa engine haijawahi kuguswa toka 2004. Una wasiwasi gani?
Lakini hapa mimi nawaambia ni hata kama 2004, huyu naye kazaliwa 2004.
Okay.
Umeona? Huyu na huyu ni ndugu.
Sema okay.
Umeona? Huyu na huyu ni ndugu.
Hospitali moja, hospitali moja.
Sasa hospitali moja umeona?
Ah, okay, sawa.
Sasa tuone sasa.
Ni Toyota lakini.
Huyu kaka yake, huyu mdogo mtu, tuone sasa hapo je, ataingia?
Mimi kiukweli nilivyo hivyo ulivyoniambia kwamba nani inakuja, Kluger inakuja. Yeah.
Lakini then tukagundua kwamba ina all drive. Like okay, maybe yeah, ina four wheel, yeah, inaweza ikatoboa, lakini
Four wheel drive maybe.
Mnatoboa.
yetu macho sasa mkuu.
Tafuta nyinyi mmebeba kamba.
Baza hii yani kama ngoja naonyeshe.
Mimi na winch hapa.
Mkitaka kuona chuma ya safari ni hii hapa. Hebu angalia chuma vizuri ilivyo. Hebu just take a look at it. Iangalie. Ilivyokaa kwenye mode ya nani?
Jamani, when you talk about vyuma ambavyo ni vyuma kamili ambavyo vinatambulika, nadhani unaweza ukaona kuna mawabasi yale yanayotumika kwenye mbuga za wanyama. Ni engineer hapa, strong chuma chuma.
Doctor.
Yaani ni hatari kabisa.
Ngoja.
Yeah.
Sasa mbona umekaa kimya sana kwanza?
Charles.
Ah, unajua hii gari nikiangalia huyu ndo mzee wetu, babu yetu.
Unaogopa? Haifiki.
Yaani huyu ndo babu yetu.
Ndio yani exactly.
Yaani tunamfuata huyu.
Yaani ndo kwanza kuharibika, anapata hii, afu ndo huyu.
Unajua tumeongelea vitu vingi kuhusu Land Cruiser, Kluger.
Yani
Kwanza kuna engine ambayo iko huko ndani.
haina horsepower nyingi, ina horsepower 105 tu.
Ila ni hatari.
Lakini zinatosha. Torque ipo ya kutosha.
165.
Kijana alokuja na mkebe ali make sense aliposema gari yake ina all drive, lakini baada ya kugundua kuwa amekuja na Harrier ya bei ndogo, tukaona anacheza na hisia zetu. Na alipoulizwa kwa nini pipe za maji zipo loose kwenye gari yake, hiki ndicho alichosema.
Hii maji yanakuja huko anaenda hivi. Sikia sasa.
Maji yanakuja hivi. Nakubali.
Maji yanaenda
Yaani mimi naweza nikakukopesha gia moja, nikukope gia moja na kukopesha ya reverse.
yaani
Labda mwenye gari atueleze VVTi.
sasa VVTi kwenye hizi hapa, unajua hii ilitoka kwenye secret agency ya Toyota. Tengeneza hii engine. Kwa hiyo VVTi yake hii ni VVTi valve timing.
Variable valve timing.
Hapo ni intelligence. Intelligence kai na akili yuko hizo mbili.
Valve timing is fuel
Kwanza
VVTi.
consumption and better performance.
Yeah.
magari yenye VVTi ni magari ya watu ambao hawana hela. Yeah.
Bania bania mafuta.
Yeah. Yaani unabania mafuta ya nini?
Alafu ukiona mi wanawaambia watu, ukiona wanalalamika kuhusu mafuta, ilikuwa muda wako wa kumiliki gari au hiyo gari ilikuwa bado hujafika.
Tutafanya review moja baada ya moja. Tulikuwa hapo kamia ile.
Hujafika exactly.
Ulitakiwa uanzie kwenye Vitz ya CC 1300, 2200.
Yeah. Hata bajaji.
Then ndo sasa uwezi ukawa una chuma ya CC 2800, 2500 hapo una
Una VVTi? Anyway, tuna kama kilomita kama karibu kilomita 189 za kukava off road. So tusipoteze muda. Sawa? Au sio wadau? Wameshaona vyuma. Siku ya leo tuangalie nani atatoboa Morogoro at one piece. Toyota Hilux 2.8 3L, Land Cruiser GX100 1HZ engine. Well, hiki hapa hiki kidude hiki kina engine ya 2.4 yenye VVTi. Unaendesha gari yenye VVTi alafu unataka kuta nani? Bro.
Wewe acha.
So baada ya kufika Kisarawe pale tukaamua hii ndio iwe sehemu perfect ya kuanzia safari yetu, ambapo tulikuwa tumeplan kufika Kisarawe maida ya saa 3 asubuhi, lakini ilikuwa ni saa 7 mchana tukawa tupo Kisarawe. Kwa hiyo obviously tulikuwa tuko nyuma ya muda, so tufanya issue zetu haraka haraka kuweza kuintroduce safari yetu inahusu nini na wapi tunataka tufanye, watu tunataka tupite. Tukafanya opening ambapo tulikuwa tunaamini ni opening nzuri, lakini actually ikaend up kuwa one of the most terrible openings ya safari kuweza kufanyika, lakini yeah, safari yetu ikaanzia pale. What's up?
Fresh, fresh.
Shwari.
Level mzee baba.
Are you sure uko comfortable?
Ah. Yaani hapa kwenye Cold Springs hapa mzee.
Yeah. Yeah.
Ah. What more do I want yani?
Fresh.
Nahitaji nini kingine yani?
Safi mwanangu. Alright. Kama utatoboa, you have my blessings.
Ah.
Watu kama angalia mtu wa Land Cruiser. Kwanza nimeshangaa ina power window hii, yani ina electric window nini?
Sio hivyo tu, ni auto. Tunamalizana.
Boso kuu, safari ianze.
Eh? Safari anze. Ah, kabla, okay.
Safari ianze, mimi najua chuma iko vizuri. Tutatoboa. Tukatakiana heri. Lazima tuhakikishe kwamba kila madereva wako vizuri. Na kuanza safari yetu ya kutafuta kijiji ambacho kipo kilomita 169 kutoka wilaya ya Kisarawe. Hii ni route ambayo hakuna mtu kati yetu ashawahi kupita wala kujua mbele kuna nini. Kwa msaada wa teknolojia na ukarimu wa Watanzania, tukawa na imani tutafika tunapotaka. Mtu unaweza kujiuliza kitu kimoja, Kwa nini tumechagua magari ambayo tulichagua? Bigi akiwa na Toyota Kluger. Kwa namna moja au nyingine, hili ndio gari ambalo unaweza ukalichukulia poa kwamba ni gari dogo, lakini Kluger ya Bigi ilikuwa ina four wheel drive, that means ilikuwa inavuta tairi zote nne, kwa hiyo ilikuwa na uwezo wa kuhandle barabara zozote ambazo zitakutana nazo huko njiani, either ni mawe, matope, nini, ilikuwa inaweza kuhandle vizuri sana. Mimi nilikuwa na Toyota Hilux ambayo bila ubishi hiyo ni moja kati ya gari bingwa from all time, inaweza kaenda sehemu yoyote. Ndio gari ambayo inajulikana haifi duniani, yaani unaweza ukaichoma moto, unaweza ukaizamisha, Toyota Hilux haifi. Ndio gari ambayo niliamua kuchagua mimi and wakina Charles na Doctor walikuja na Land Cruiser ambayo na yenyewe ni gari ambayo haina historia ya kufa, especially ikiwa na engine ya 1HZ. Kwa hiyo magari ambayo tumechagua yalikuwa ni magari ambayo ni kweli ni vyuma. Na the reason ilikuwa ni vyuma ni kwa sababu tulikuwa tunaenda sehemu ambazo hatuzijui, kwa hiyo tulikuwa hatujui tutakutana na kitu gani huko njiani. Kwa right then tukaanza safari yetu ambapo kutokea pale Kisarawe mpaka kufika sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa ndo kuna junction ya kwenda Morogoro ambako panaitwa Mloka, kwenye ramani ilikuwa inaonyesha kilomita 169. Kwa tukaanza safari yetu tukianza kucover hizo kilomita 169.
Utimie.